Mwanafunzi wa kidato cha tatu katika shule ya upili ya Mundaha, eneo bunge la Khwisero, anauguza majeraha mabaya hospitalini baada ya kupigwa na kifaa butu na babake kwa kumwomba karo. Kulingana na Beverly Khatondi mwenye umri wa miaka 18 na ambaye amelazwa katika hospitali ya misheni ya Mwihila iliyoko Khwisero, hii si mara ya kwanza kwa babake kumpiga. Msichana huyo anasema nduguye mkubwa anayefanya kazi alimtumia karo babake ili aweze kuwalipia karo Beverly na nduguye mdogo, lakini aliadhibiwa vibaya baada ya kumuuliza babake kuhusu karo hiyo ya shule. Aidha, mtetezi wa haki za watoto Nancy Jomo amesema kuwa visa kama hivyo vimeongezeka na kuitaka serikali kujenga vituo vya kuwapa hifadhi watoto wanaodhulumiwa, huku akiwasihi wazazi wa kike kuwa mstari wa mbele kuwatetea wana wao bila uoga wa kuvunjika kwa ndoa zao.
Maybe anaenda kuniletea pesa kisha niende nayo kwa shule. Akisema akikimbia kwa nyumba kubwa, sababu sisi tulikuwa kwa jikoni, akichukua nyundo na rungu. Sasa hiyo nyundo ndio ilimsaidia sababu tulikuwa tumefunga mlango ya jikoni. Hiyo nyundo ndio ilimsaidia kupiga mlango ikaanguka huko, akaingia kwa jikoni akianza kunipiga.
Kwa sababu huyu ni mtoto ambaye hata ukimrudisha pale kwao nyumbani akasome hawezi soma. Tayari amejua nyumbani kuna hatari, aidha ninaweza kudhulumiwa, niuawe ama niumizwe kupita jinsi ambavyo nilivyo saa hizi. Kwa hivyo tunaomba serikali yetu ya Kakamega, kulikuwa na mradi wa Rescue Center, hatujui ulifikia wapi. Watoto wetu wasichana wanaumia, akina mama pia wanaumia, si watoto peke yake wanaumia, na inakuwa ni ngumu ukirescue mtu utampeleka wapi? Hasa hapo pia tungependa gatuzi letu la Kakamega waangalie hilo swala la Rescue Center.